Shalom mwana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndugu yangu mpendwa, wewe unayebarikiwa kutoka kwenye mafundisho yetu ambayo Bwana ameendelea kutupa kwa namna moja ama nyingine. Leo nayo furaha kukuambia kwamba ujio wa baba yangu wa kiroho, mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya Mbinga. Hii ni taarifa nzuri kweli kweli kwa wakazi wa Ruvuma, wakazi wa Mbinga, wakazi wa Songea, mkoa wa jirani Njombe, wakazi wa Makambako, wakazi wa Mbeya, wakazi wa Masasi, Tunduru, Mtwara na Mtumbo, wakazi wa Mbamba Bay na kadhalika. Mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, Mungu amempa neema pia, amekubali kufika Mbinga. Na Mbinga pale tunamhitaji sana kwa sababu tumekwisha anza ujenzi pale. Kwa hiyo inabidi aje liombele eneo ambalo tunajenga, lakini pia kwa ajili ya kutamkia baraka kama watoto wake wa kiroho, lakini pia kuendelea na ushuhuda alionao, na ushuhuda mwingi kweli kweli. Kuna shuhuda nyingi ambao mpaka watu wengine hawajawahi kusikia. Kwa hiyo ni vizuri kabisa ukawepo mahali hapo ukamsikiliza mtumishi wa Mungu kwa wakazi wa kusini ambao ni ngumu sana kufika anapofikia Dar es Salaam. Lakini tuna ombi moja kwako kwamba mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, kwa sababu ya ratiba alizonazo ni ngumu kusafiri kwenye gari, kwa atasafiri kupitia ndege. Tunahitaji tiketi ya watu watatu, tiketi ya watu watatu kwenda na kurudi. Kwa mwana wa Mungu, popote pale ulipo, Mungu amekujalia kwa chochote kile. Tunakuomba usapoti kazi ya Bwana kwa kumpeleka mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya na kundi lake Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania, ili wakazi wa Songea, wakazi wa Mbamba Bay, wakazi wa Njombe waweze kupokea kile ambacho wewe umekipokea au kile ambacho Mungu anatamani wakipokee. Biblia inasemaje? Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 13, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Hawezi wakasikia ujumbe wa utakatifu watu wa Mbinga kama mhubiri hataenda. Hawezi wakaamini injili hii kama asipopelekwa watu ambao wanahubiri utakatifu. Kwa miongoni mwao watakaompeleka mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya katika mkoa wa Ruvuma, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Tunaomba uchangie chochote kile ambacho Bwana atakujalia. Tunahitaji tiketi ya haraka sana, kwa sababu mtumishi wa Mungu ana siku chache sana hapa Tanzania. Tiketi ya haraka sana, kule ndege zinafika siku ya Jumatatu, Jumatano na siku ya Ijumaa. Tunahitaji tiketi ya watu watatu. Kwa hiyo tunahitaji takribani zaidi ya milioni 1. Tunahitaji 1,500,000 kwa ajili ya kuwapeleka na kuwarudisha watu hawa watu watatu. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye umekusudia kufanya jambo ili tupate tiketi ya watu hawa watatu ya kuwapelekea injili watu wa Mbinga, amini watu wa Ruvuma kwa ujumla. Chochote kile utakachojaliwa unaweza ukatuchangia kwa namba zifuatazo: 06 23 83 95 63 mwisho, au 0.